Katika Suratu Yusuf Allah kamtaja baba, hakumtaja mama. Lakini katika Suratul Qasas Allah amemtaja mama, hakumtaja baba. Je, mama wanatuweka sehemu gani katika kiwiliwili chao? Allah anasemaje katika Qur'an?
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah ameelezea katika Qur'an mamake Musa alayhi salatu wassalam ulibakia moyo wake, hakuna kitu unachowaza isipokuwa mtoto wake. Leo sikudhibitiwa na Allah, angeweza kuvumilia. Sehemu nzuri mama zetu wanatuweka ni katika nyoyo zao. Ndo wewe unaumia, lakini mamako anaumia zaidi. Ndo wewe ukiharibikiwa, mamako anasononeka zaidi. Allah amesema kwamba sehemu pekee mama anakuweka ni katika moyo wake, na hizi ndo sehemu mbili bora kwa binadamu. Baba ni kwa macho na mama ni kwa moyo. Lakini ni wangapi ambao kwamba maneno yetu yanawaumiza wazazi wetu? Na lau ingekuwa si stara ya wazazi wetu kwetu kwa yale mengi maovu tunawafanyia, hatungeweza kupata ujasiri kusimama mbele yenu na kuwapa nasaha. Tunamwomba Allah kama alivyotuwezesha kutoa nasaha hizi, atuwezeshe kufanyia kazi nasaha hizi.
MBT.